Hayo yameelezwa na mkuu wa jimbo la Kati KKKT Dayosisi ya Meru, ambaye pia ni mchungaji kiongozi wa ushirika wa Nkoaranga, Mchungaji Abel Kaaya, mara baada ya kufungua kongamano la maombi la siku 4 lililofanyika katika ushirika wa Nkoaranga uliopo mkoani Arusha. Amesema kuwa maombi ni muhimu sana hasa wakati huu taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu, hivyo Wakristo hawapaswi kusubiri kuombewa, bali wanapaswa kuomba kwa imani ili Mungu aliponye taifa na roho ya uharibifu.
Changamoto kubwa tulio nayo sasa katika ulimwengu huu ni watu kupenda kuombewa kuliko kuomba. Tunatoa wito kwa Wakristo wote wanaosikiliza wapate nafasi ya kutafakari maisha yao kwa upya. Mafundisho ya leo yamelenga sana kuomba kwa imani, kuomba kwa imani, kwa sababu watu wengi wanaomba lakini hawana imani katika yale wanayoyaomba. Wanaomba wanapata mashaka. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakapohimiza Wakristo wetu kuomba kwa imani, watakuwa na tumaini, watakuwa na tegemeo, wataona matokeo yao baada ya maombi, kwa sababu watategemea na watatembea katika imani wakitarajia muujiza wa Mungu katika maisha yao.
Kwa upande wake, mnenaji wa kongamano hilo, mchungaji kutoka KKKT Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria, Mchungaji Emmanuel Samuel Sita, ameeleza kuwa msingi wa kongamano hilo umejengwa katika kujifunza imani inayoleta matokeo.
Tunajifunza kwa habari ya imani inayoleta matokeo, kwa maana ya kwamba watu wanapaswa kumwamini Mungu, na Mungu huyu tunayemwamini sisi wa Kristo ni yule ambaye ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini katikati pia tutakuwa na mazungumzo ya binafsi kwa maana ya pastoral care and counseling kwa watu wachache ambao wanatamani kuweza kujifunza, lakini pia si tu kujifunza, kusikilizwa, kwa sababu huduma ya kusikilizwa pia ni sehemu ya kazi yake Mungu.
Nao baadhi ya washiriki wa kongamano hilo akiwemo Happiness Nko, Anaeli Mbise na Foibe Ayo wameeleza kuwa mafundisho wanayoyapata katika kongamano hilo yatawasaidia katika kuimarika kiimani pamoja na kuomba kwa bidii.
Na sisi tumejifunza, sio kujifunza kuwa na imani tu, lakini pia amegusa jinsi ambavyo tunatakiwa kujiwekeza kwa Mungu ili pale ambapo tunakutana na matatizo tuweze kuja mbele za Mungu na kukumbusha kile ambacho tumepeleka madhabahuni, maana Mungu atatuangalia na kutujibu. Tunaamini kwamba kama tukizingatia, hakika tutasonga mbele na usharika wetu utasonga mbele katika kumtumikia Mungu na kumwamini.
Wawe na mvuto wa kumtafuta Mungu zaidi, hasa kwa kipindi hiki cha mwisho, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho kama Biblia inavyosema kwamba nyakati za mwisho kutakuwa ni nyakati za hatari.
Kikubwa kina mama, kwa sababu ndio walezi au ndio wabeba familia. Kwa kweli, kutokana na hawaendi huko kwa sababu nyingine yoyote, ni matatizo yaliyoko kwenye familia zao, wakafikiri huko wanako kwenda watapata msaada. Lakini cha msingi wangesimama na neno, wakisimama na maombi, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu wetu. Mimi natoa tu mwito kwa kina mama wasimame na Mungu, wakisoma neno kama wao, wakimwomba Mungu kama wao.
Kongamano hili la maombi linalofanyika katika usharika huu wa Nkoaranga litadumu kwa siku 4, ambapo neno kuu linazungumzia juu ya imani yenye matendo. Kutoka katika usharika huu wa KKKT Nkoaranga, mimi ni Elihuru Machao, Upendo TV, habari.